Unaelewa? Hivi unavyofanya ni makosa makubwa sana. Na kweli kuchangia hata mimi mwenyewe.
Zidadi.
Ngoja kidogo kidogo, mami, kidogo. Mwambie kidogo.
Ayo.
Hivi unavyofanya si vizuri kwa ndugu yako, na unajua kitu kimoja.
Big Daddy Anaanza aje mtoto mdogo akamwonyeshe suruali yake. Umejua
Mali safi hauna evidence, nyamaza pia wewe.
Angalia, angalia mali safi, mali safi, mwakio ngoja kidogo. Mali safi, acha nikwambie kitu. Na mimi siko baya. Mahali pamepitia Diana Ross. Anaweza coach kama alicoach Pesh akimbie hospitali, itakuwa ni huyu mtoto mdogo. Guys, just understand this guys. Mama, hapo unaelekea hii ni damu yako unadhalilisha.
Hi Breeze, mambo.
Kama unataka msaada, sisi wenyewe wale watakaoguswa watakusaidia, lakini usiharibie ndugu yako mali, jina kabisa.
Zidadi.
Tafadhali.
Zidadi.
Tafadhali. Mimi Mali safi, acha ni mute.
Zidadi, nataka ungoje kidogo. Mimi niliongea na Don Gray. Don Gray anajua mimi ni Sister Big. Niliambia Don Gray niko na fridge na viti nataka niuze, nimekosa 60,000. Don Gray akaniambia wako na mali safi, hakuna haja uuze vitu na wewe ni Sister Big Daddy tunakujua, tutakuchangia tu hiyo kama Sister Big Daddy.
Nini nipigie Don Gray?
Sikukuja hapa nimdhalalishe. Unajua tangu niseme hivyo.
Don Gray ni Shayo.
Sasa si umeleta maneno mingi sana hapa.
Unaenda kuuza
Unajua ngoja nani umejua hii story ilishaisha hapa.
Kitu kwa Don Gray ni Shayo.
Umeona? Hii story tulisamaliza mpaka tukasema Siloseria.
Ndio.
Hii story sasa mpaka tukasema Siloseria akikuja. So Big Daddy kukuja kusema sijui nini ndio imeleta hii story tena. Lakini wewe ndio umejua na Mungu yako, Mama Angel.
Lakini mali safi.
Mtoto wako.
Mali safi.
Mtu akitaka usaidizi, tunakuwa mkono
Yes, Queen Mom.
Ngoja niongee kidogo.
utatumia.
Yes, Queen Mom.
Naomba niongee kidogo. Sisi ni binadamu.
Eh.
Big Daddy ni familia ya Angel, na kama walifanya hivi vitu walifanya pembeni, havikuja hapa TikTok.
Thank you, Beno.
Kitu ambacho wangetakiwa wapange, walitakiwa wakae kifamilia, kwa sababu yule ni ndugu yako. Kuna leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa.
Yeah.
Kesho pia utamuhitaji, atashindwa kukusupport kwa hicho ulichokiweka hadharani, na huyu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
What am I hearing? How I wish Diana anaweza toka hii chai, hii side ya hii story za chai, za ma recordings, za watu kutusiana wazazi, za kufanya nini, watu kutaka kujua nani ako na kile bila fanana nini. A focus on politics. I heard that woman yesterday and I was like, this is a politician. And I believe if Diana was in Kenya, she has the potential. She has the potential. That is a woman who can give out points and articulate on them fluently. I love the way she made her stand yesterday. I was like, come on, come on. I was like, this is a woman who is in the wrong country doing the wrong thing.
Eh?
I wish we had such people back here. You know, we look at people here on TikTok and we judge them from the TikTok teas that we've been having here. But now if we start looking at people's characters as individuals out of chais at TikTok, guys, we have great people here. Look at Auka. Auka is a very young boy. But you can see if wakati hata Auka anaekanisha nani alijua nani anaweza nani mtu anaweza fanyisha watu TikTok Kenya maharusi. Hii kote ni mnapiga vita hii ya Auka. Hii ya Auka ndogo hii. Yeah, Auka is a very young boy by the way. Niliona kuna jamaa amepost picha za Auka akiwa when Auka was black and when Auka had you will realize that this is a boy from a very humble background. But look at this young boy taking advantage of the available opportunities. I heard people say that Auka is a user. Why don't you use people also? Why don't you take that opportunity to use people the same way Auka is doing it? It only takes courage, guys. And on social media, never say that V8 uses watu fulani. Use any slightest opportunity to make money. Use any slightest opportunity to trend. Be smart. Be smart.
Hata kama ukataalika watu na apate coins out of watu. Amealika V8 na amepata coins katikati ya kualika V8. So be it, this is social media. Ni wewe utaamua kama utaenda hiyo event ama hautaenda. Bali mimi hii ni ujumbe wangu. Tafadhali Diana, we need such content. Political content. Even invite our leaders wenye tuko nao. You people can have a conversation. You people can discuss on matters that are affecting our country.
Thank you, Black Diamond.
You are smart when it comes to that. You might not be perfect.
Thank you, Lady Bird.
You might have had differences with the different people on Kenyan TikTok. But Diana, there is an area you can save us.
Thank you.
There is an guys, there are people here wenye tumewadrag kwa China, si watu wa chai. I don't know if you've ever had reasoning ya Twinkle. There are people here that well, they're just in this tea. Hawana option. But if they can get better places or better topics. Mimi jamani, mimi ikikuja mahali pa topics zingine guys, na mute. Nani tulikuwa na yeye jana kwa Caroline Bundi akaleta mambo ya ha? Puzzle. Mlikuwa na sisi? Mlikuwa na mimi? Budi alikuwa anauliza, V8, are you there? Sasa ilikuwa imeland, yaani inawekwa hiyo kwa screen ameshajibu. Inawekwa kwa screen ameshajibu. We all have our areas. And that is why we have dancers. That's why we have people who can sing. The likes of wakina Dalvin. The likes of wakina S Mama Yao. It is a high time we realize the types of content we have on Kenyan TikTok. We have people who can organize events. The likes of wakina Chinedu. You get? Tuko na watu na different areas. How I wish we can do things kwa njia kama hiyo. Mimi natamani nikuja TikTok siku moja nipate Diana ameleta mtu na mjadala imeshika moto. Hatutusiani. Like MC Chris ndio is a mobilizer. Kuna watu wana reason pamoja na hakuna matusi. Kuna content kama hiyo, mtu ameamua ameenda kwenda huko, kuna Vieta na analyze kile kimefanyika, ameamua kwenda huko, kuna mtu mwingine ameamua kwenda huko, because even the way I analyze, not the same way someone else Abadas is analyzing. Probably Abadas angepatikana kwa blogs, labda Abadas angekuwa amekaa mbele ya kamera. Mimi ni mwenye nimepata Paula ameni blog nikachomoka. There are times huwa nina analyze nikiwa na that seriousness mpaka napiga mkono. Sasa mnaona mkono yangu. So alinipata off guard na akaniweka kwa blogs, ndio nimehepa. Kuna ile yenye umekaa tu and you are composed, you don't have a problem. Lakini kuna ile yenye manze unapeana point, unataka ingie ndani ya vichwa za watu, naongea mtu anadhania unagombana, alafu umeenda umejipata kwa blogs. Aki Paula, Mungu anakuona. But why, what am I saying? Let's stop fighting content za wenzetu. Let's fight on our own content. Kama unataka, kuna kitu unataka kwenda kufanya kwa Uka, bado hujajulikana, uko na content, omba Uka siku, omba Boscan siku. Ha? Enda huko day one, kuna mtu hapa kwanza, wacha niongee, mnapigana na Uka na Boscan hapa, sijui na watu wangapi mlikuwa hapa, kijana mwingine akitangaza. Kuna kijana aliyepandisha hapa juu akafanya news. Ha? Alitangaza siku ngapi? I gave that guy a chance. Na alienda aka request kwa analyzer mwenzangu akakataa kupewa chance. Na akaambiwa hii si masaa ya matangazo. But I told that
Kwa nini unataka mtu ata nini? Aache kuanalyze apeane mtu atangaze. Oh my God, what is this?
guy, I saw talent in that man. Nikamwambia utakuwa unakuja hapa kwangu nikifanya nasi, nikampatia masaa yangu ya lunch asubuhi na jioni. Hata ukikuja mara moja kwa siku, ni kama
Imagine it's so annoying eti umekuja kuweka analyzation yako. Alafu mtu amekuja "I nataka kutangaza." Yaani ustopishe kazi yako kabisa upe mtu platform atangaze. At least you've given him the grace, si ni hivyo?
Yeah, especially kuna watu wenye wana misingi news, dondo vitu zimefanyika, vitu za TikTok. Unaweza pata chance, una break venye Muli na post na nani na Ukaua wanafanya. Hata Anita Moya anaweza tangaza vizuri, alifanya siku ngapi? Nikamwambia huyo boy, unaweza pata ukujange kwangu, unaangalia nini zimefanyika, unapatia watu kama matangazo. Alikuja mara ngapi guys?
Mnapenda kama conversation mkitusiana, alafu sasa mko hapa a foreigner, a foreigner guys, kwa sikuweni serious. But the same time mnaandikanga up Muli, up Muli. Hey, hey. Kwani guys, kumbe na hey, guys. Mungu wa mbinguni, Nyasaye mwami, ibeni wa Girigari.
Mtu comment section amesema tunapandisha Muli sababu we want 2K views.
Omene abura kule ibe ni mwami wange ndakuyanza. Hey, kumbe hii kelele si ya bure, kumbe ninapeana points. Mwenye umenitumia mpesa, Mungu wa mbinguni akuonekanie, akufungulie milango for supporting V8 the analyzer. Nyasaye akugasize, Nyasaye akulinde, alinde
Skip quiet, niende hii next. Hii next sasa ni ya Bosskhan.
Nazifanya zinakuwa na utamu na ucheshi. That is why we listen to BK. And me as an individual, I'm saying I am tapping blessings za BK. Hiyo design yenyewe unaongea tu bila kuomba gifts na watu wanamwaga tu gifts. Unaongea na gifts zinakuja. Guys, unajua ile kitu ya kushindana nimesema ati guys nikuzeni live goal. Inachosha. Sina mnanitusika kama mkiniita omba omba. Mnadhania mimi naweza taka kuitwa omba omba? Ah ah. The lady tu mwenye amekaa. Unaona kama mimi tu mwenye niko tu ni venye tu niko hivi naweza taka kuitwa omba omba. Lakini nifanyeje? Nisiposema naomba mnigusie live goal, hamtaguza. BK anapenda tu content. People love the content yake. And they gift. Mshasikia BK akisema naomba mnigusie hapo juu? Mshasikia? Hata siku moja. Hata siku moja. Nijikuta nikifight BK. Yaani chuki isinifikishe hapo. Chuki kinifikisha nataka kufight BK. Kichwa changu si mbaya, ni mbaya. I'd rather fight to have a content venye BK more than probably what he is doing or next what BK is doing, lakini not come and fight BK. Kenyan TikTokers, we have failed to bring content. All we do ni kutafuta vinembe, nani alilala na nani, nani alifanya nini, matusi. That is what we are doing on Kenyan TikTok. Unataka kujua nani analalanga V8. Unang'ang'ana kutafuta mtu mwenye analalanga na mimi umlipe akupatie uchi yangu kuja uanike. Ni trend, wewe utrend juu wewe ndio umemwaga chai. We forget to bring real content. Tumekuwa kazi yetu ni chuki. I have heard Malisafi talk yesterday night and I heard Malisafi talk yesterday night and I was like, come on. The fact that that gifter gifted Malisafi, then gifted Auka. Kinyongo iko karibu kupasua Malisafi kifua. Kinyongo iko karibu kupasua Malisafi kifua just because Auka was gifted. We are our own enemies. But what do we do? We keep on fighting each other. Then we take our blames tunapelekea BK. Tunabeba blames zetu sisi wenyewe tunapelekea BK. Yule mbaba alikuwa kwa account ya BK jana, mnamuita baba nani? Kuna account jamaa alikuja na kwa baba yake kulikuwa na mtoto. By then let me tell you, shame on you. Let me tell you this afternoon. Shame on you. Ako kwa blogs mpaka na mtoto. Huyo mwanaume alikuwa kwa Captain Samir jana wakitusi Auka. Na usiku akapanda platform akaenda kwa BK akafungua kamera na akona mtoto, just because you want to remain relevant on Kenyan TikTok. Bring your content. You are on Bosskhan's platform talking about Auka. Wewe Mkenya na Auka Mkenya mwenzako. You are the same same people wenye mnasema BK anatumia Wakenya. Did BK invite you kwa platform yake? Did BK tell you to go and talk about Auka kwa platform yake? And by the way, Bosskhan hakuchangia comment ya huyo jamaa. You made sure you opened your camera just to talk about Auka. You people yesterday, mnasema BK anatumia Wakenya na nyinyi wenyewe hata mkapatiwa uwanja sasa hivi mnaweza mkauana. Mnaweza mkauana sasa hivi mkapewa uwanja. Jana the entire morning Captain Samir
No, hii ni ya Paula, mi sikukuwa.
alikuwa anatusi Auka. Huyo ni Bosskhan. Hakuna matusi ya mkutusi Auka jana. Si mliambia Auka mpaka venye analala na mama wazee. Nyinyi wa Kenya nyinyi. Ama mkitusema mnabadilika wa Tanzania alafu matusi ikisha mnakuwa wa Kenya.
And you are blaming Auka just because a moderator ambaye ni nani anaitwa aje? Hana Benta alidrop Captain Samir. And then Captain Samir hakupata kiti. Mulitusi Auka mkasema venye analala na wamama, venye sijui nini nini.
Diana, ulishamaliza kusifiwa. Kwa heri, thanks for coming.
Nini, venye sijui Pretty Woman ni nini nini. Hapo BK anatokea wapi? And it is because Auka alikuwa na content kwa platform yake. You cannot even spare that young man. Kuna wakati Auka hakukuwa TikTok. Did you people take that chance to come up with your own contents? No. Now Auka is struggling. Achukue wakina Mkama wamkule kichwa. Achukue wakina Jabilo waachane after sijui mwezi ijaisha. That guy ana come up na content yake. You people keep on fighting others on social media. Unataka kurudisha mtu chini. Mmevuruga sana, ni venye wao si watu wa chai.
Kwa simu inazima na niko hapa.
Wenye wangekuwa kama wakina Vietu mngekuwa mnakanyagana. We fight what we have. But we still complain. We still blame people. We still say Bosskhan anatumia wamama. So chukua tabia hao wamama uwatumie. Nazifanya zinakuwa na utamu na
Ui, zimeisha. That's it. Simshasikia zote jamani, tuendeni nalo sasa, tuondokeni kwa hizo content. Mi hata nishachoka. Nishachoka. Ati thank you. Mkono ufala. Twende kwa hii ya nani? Ati thanks. We? Mi hata sina maoni. Eti afadhali kwani nyote nilikuwa nimewaweka ICU, poleni. Mnaona aje? Twende kwa hii content ya nani? Ya huyu dem akina Big Daddy alikuja kusema, na by the way, hebu niwaulize. Do you know victims are very underrated sometimes? Guys, we, hiyo lecture lesson imeisha. Pole poleni poleni. Hebu niwaulize, do you think Big Daddy aliitisha suruali kwa mtoto wa sister yake? Sijaona Franci. Simuniambie.
Kiki, Kiki, okay, let me give you my opinion today. By the way, I'm in your neighborhood, kuja nikubuyie breakfast.
Tuma M-Pesa bwana.
Ai, personal. Hakuna kutuma breakfast. Unataka kunifuliza in person. Anyways, let me give you my opinion about what I think about the issue. First of all, that's a family member. And Kiki, we know that Big Daddy is going through a lot right now. This was not the right time to bring it up. No.
Yes.
First of all, if you care about someone, they all know what Biggie is going through. So I think the timing was wrong, even if it happened. And then the fact that they all went to D first last time, you remember. So it makes it illegitimate. Maybe it happened, maybe it didn't happen, but the way they were expressing it, Kiki, I think it was wrong. You cannot just let your family member sink more when they are already sinking. That's my opinion. Mtu asiniulize really Okari, pia we panda upatiane opinion yako. Mi nikipatiana opinion ati really Okari, si upande unafikiria kukaa hapa juu ni rahisi. Kiki, si uambie it's not easy.
Thank you Tutu, thank you Memes, thank you Legacy.
Memes, mi huwezi nitumia present kama mtu wako wa German Jesus. Memes. Memes, come back here.
Hebu Memes tuanze recording niko karibu kutoka leo, natoka mapema akiwa live.
Wewe usitutishe tisha, tunatoka mapema, si tuachie life we manage. Thank you Mims. Mims, mi unanitumia roses. Unatumia millionaire roses, unatoa nguvu wapi? Anyway, Kiki, me, it's my opinion. Like, let me tell you something. If my family member has A problem. Like we all know Big Daddy is going through something. This was not the right timing. Kama aliambiwa atoe nguo last year, mbona anakuja sahi when Biggie is sinking himself to alcohol? Is this the right time? Mbona hakukuja hiyo last year?
Yes, it's the right time. You can come out anytime as long as this person humiliated you ama did anything wrong, abused you, you can come anytime.
Sawa, it's my opinion. Mwingine apande Kiki, wacha nishikie mwingine akuja aseme opinion yake. We have right to opinion. Nikisema ni vibaya. Nyinyi mko hapo chini waoga, mwezi panda mseme.
Relax. Umefika na vita ni nini? Nani amekosea asubuhi? Relax. Calm down.
Kiki, wewe vile umetuwekea mtu ameshout 2 hours, tumevumilia.
Apologize. Mimi nimesema pole.
Usiwahi tupeleka through that again. We are traumatized.
It is true.
Okay,
Sorry.
Amusha Muli.
Hebu mute niweke recording wewe. Ndio nataka kwenda kuoga.
Sijalala hata sijakula kwanza.
I'm the in question here.
Ndio hivyo niko rada.
And I don't
Niko rada.
Haya, tuanzeni.
Nataka nikae chini kule vizuri.
Muli, kumbe unaishi kwa bridge. Nimesikia gari ikipita, kumbe inakwanga ukweli. Muli, si ukuje Kenya tuishi, tundakupatia free room. Umeteseka sana na it's not working. It's when something is not working, Muli, it's not working.
Ndio nitombe vile ulitomba Geoffrey na haraga Germany saa yote. Koma.
Kuja tufanye politics wewe, watu wanaingia politics. Vile you are a good speaker. Unajua wewe unaweza kuwa speaker wa president. You are very articulate, hata kama umelewa atakuwa anakupatia kawiski kidogo. Zimejaa State House. Okay, nimenyamaza.
Nimeniita na niko nimefika. Mimi nakaa kama mtu hawezi ongea.
Sister was here
Aha.
needing help, anasema sister yake anaenda Dubai.
Thank you,
Na silikuwa silienda kwa Diana Rose kwenda kusaidika huko.
Amesema kusaidika, she need 60,000.
Si walicollide na Diana Rose atalienda huko. Mali safi. Family is not my responsibility. First of all, I've been there for my sister tangu nikuje US. Hakuna kitu imenidrag nyuma kama watoto wetu. I'm the last born. And I've been there for her, she knows it. Huyo mtoto wake mkubwa muulize nani alikuwa analipa school from 1 to form 4.
Lenye family ni toxic.
You know, my sister is one of the most ungrateful people that I've seen. Like I've been there for tangu hata before nitoke Kenya. Huyu ni mtu nimembeba, nimelipa mtoto wake mkubwa nimelipa school fees from form 1 to form 4 before hata nitoke Kenya. Hawa watoto si yako na baba yao. Why is the dad not stepping up? Why are they my responsibility? Mimi ndio mdogo kwa hiyo boma and I've been doing it for years. She knows it. Si yeye na si huyo brother yangu amebaki ushaga na lewalewa kama fala. I've been there for them. Everyone knows about it. Silienda kwa Diana Rose kuomba msaada, mbona kusaidika huko?
Mimi Big Daddy, mimi hata sikuwa nataka
Wewe unaniona hapa nikisaidia watu kwa mtandao mali safi. Do you think I can put other people before my family?
Big Daddy. Big Daddy.
You've seen me helping strangers kwa hii mtandao. Do you think naweka watu wengine before family yangu?
Ah, mwenyewe mimi kitu nimeshangaa, hata juzi niliona ukihelp Chichi.
Yes, hii ni ya leo.
Na she only need only 60,000.
Sister yangu amekuwa kini Malisafi, my sister is one of those people that huwezi saidia asaidike. She will be asking every time ni pesa. Unaomba mpaka pesa ya kibiriti. I mean, they know mimi nimejileta US, like I've been doing everything for myself. I'm the last born. Na huyo msichana wake mkubwa muulize who paid the school fees from form 1 to form 4 hata before nitoke Kenya. Hawa watoto wako na baba yao Malisafi. If you guys want to help, you all go for it. But mimi right now I have my own issues to deal
Big Daddy, niko na swali. Huyu msichana mkubwa mwenye ulisomesha saizi anafanya nini? Ako kazi?
So mimi nafaa nifuatilie Kenya anafanya wewe nani? Wewe pia unauliza maswali ziko na
Sasa anaweza saidia mdogo. Hiyo ndio inafanya ninauliza, anaweza saidia mdogo.
Nilishamlipia school fees, that's enough. I'm not doing anything anymore. Hata mimi nimechoka. Mimi nasaidiwa na nani?
Na hata Eric hujalipa school fees.
Eh, mimi nilitoka huko bana. Yeye anaweza mnaweza pewa chai yote mnataka. Mimi I don't care. But I know and she knows it.
Big Daddy, nimekukasirisha.
My sister is one of the people. Mali safi, my sister is one of the people that atakuomba mpaka pesa ya kibiriti. Mimi mpaka nilikuwa namtumia pesa agawe na baby mama anachukua pesa yote. Mpaka sometimes I have to uliza Luoch. Aluoch can tell you better. You ask Aluoch.
Pandisha
No, we are not here to discuss that. Kama utamsaidia nisikize Malisafi.
We are not here because of tea.
If you want to help her, just do it at your own will. Unasikia? But mimi msikuja hapo niambia ati sijui sister yangu amekuja kumwaga chai yangu. Sister yangu is not my responsibility. The last time I checked in, I was the last born and I did everything and she knows I've been doing it for her. It's just that she's somebody who can never be contented with nothing. Every time ni pesa, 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 pesa.
Lakini guys, kulipa school fees sio rahisi. Ukiona mtu amekulipia school fee is not something easy kusema ukweli.
Hiyo hata si hiyo Si alienda kwa Diana Rose.
Umejua?
Mbona Diana Rose hakumsaidia? Si alienda hiyo
Lakini sasa mbona alienda kwa Diana Rose na kujua Diana Rose is Big Daddy enemy kutoka kitambo. Umejua
Alienda kwa Diana Rose. When was it? Was it last year ama last year but one? Alienda kwa Diana Rose. Uliza Diana Rose, anajua hiyo story. Anyway, man, niko Uber mimi. Niendelee na chai zenu za matakataka. Nimeenda.
Utafute pesa. Maneno yenye iko huku saa zingine unasikianga upande mbili ndio ukaelewa, lakini tumeambiwa hapo na bwana, bwana anafanya nini? Hiyo ndio Big Daddy angetuambia.
Na lakini bwana yake anafanya, nasikia bwana nikalewa.
Malisafi, kuna kitu inaitwa black tax. Unaona sasa kwa majuu. Manze Inaitwa black tax.
Black tax.
Na black tax means that familia ya tatu unaona kuchukua kwa majuu sasa, okay? Lazima utumie pesa, lazima utumie pesa mtaani. Na there are some few people that are just so lazy. They just want to use you, misuse you, and then they leave. You finance their lifestyles. Ni normal tu. So Big is just right.
So hebu nikuulize, mtu amekufunza wewe, bado baba yuko hai, mama bado ako hai. Mtu amekufunza watoto mpaka ufike form 4. Sasa wewe ufanye bidii upeleke nini? Ya waki jamani, swali hata kusema kweli.
Wacha nikwambie. You can use your platform to story. Tuuliza wasichana Gulf vile familia zao inawatumia. Unatumia mama yako pesa kujenga kununua shamba nini, wanakula tu. Juu ni familia yao. Tu. Family can misuse you, I tell you, and family is so ungrateful. So what Big Daddy is saying, I totally agree with him. Okay, this is not his responsibility. Kila mtu ajikamue tu. Hii sio siji familia na kulaani tu hujapeana siji nini.
Thank you, Smart G.
That is nonsense. And it's good we create awareness on that. Kama kuna mtu ako majuu na anafanya zako ndugu zako, jipange manze, ekeni pesa.
Ni forward ama tungoje tu juu huyu msichana ako karibu kupanda, acha tutungoje.
Okay? Hakuna mwenye atakufa usipopatia do. Sisi dada yako kumanipatia 1,000 usitume, hujatuma. They will not die. They're just taking advantage. There are very sad stories here myself. Watu utasikia tu. Uliza wase kupiga story. We have a huge platform. Ask people, ask wako Gulf vile wametumiwa. Na alafu familia sema utadu utadu utadu. So I tell you what, we shall support that lady, yes, lakini asijaribu ku blame Big Daddy. So we shall support her though in the name of Big Daddy. For respect we have
Excuse, excuse. You guys have to listen. I'm the daughter in question there. And I want to tell the truth today. Yeah, Big Daddy paid for me school fees when I was joining Form 1, Form 1, term 1.
Toa watu.
And that was the last time he paid my school fees.
10,000.
My mom has been the one who has been suffering to pay for me the school fees since Form 1 term
Niingiza kwenye mood.
For my certificate in my secondary school because I still have a balance of
Of course your mom should do that, please. Usijaribu, yani karibu analia. See, the mom should do that. Fi unafaa kushughulikiwa na Big Daddy. Si Big Daddy ni ankoli yake jamani. Kwa nini mtoto karibu analia?
50,000 shillings. So somebody should not go there telling people he paid for my school fees from Form 1 to Form 4. He paid for my school fees in Form 1, term 1 only. Form 1, term 1 only.
Wait, nani, hebu relax.
No, I can't relax because you know
Can you remind me your name? Hebu remind me your name.
My name's Angel. People think that
Angel.
Thank you, thank you.
Angel, so Big Daddy say,
Yeah.
Wait, hebu punguza hasira mami, relax.
No, you know what?
How old are you? 21? Eh?
Yeah, I'm 21, but you know what? Not that we know it's not our responsibilities.
Yes,
We agree that it's not our
Are you
Hebu ngoja TikTok trend.
responsibility.
Expectations will always increase.
Ambia, ukipata agent legit, Angel aliniambia if you get a legit agent, call me, Nipigie simu, I'll cater for that money.
Mwambie ni amekusomea.
The first agent nilipata alikuwa kunipeleka Thailand, nikamwambia He told me when, what. Ile time akishikwa sijui mambo yake na mambo na Pesh hiyo. Na juu because I didn't have my phone because it was stolen, akaniambia, "Angel, do what? Know what? Kuna sijui nani alikuwa anafaa kumtumia mtoto wake kule Kisumu pesa. Akamwambia vipi? Akaniambia je, niambie Sheryl anitumie pesa ya simu. Hiyo siku pesa ya simu ikifika, nikipigia msichana wake, msichana wake akaniambia, "Vipi? Babangu amesemaje? Nisikutumie pesa, nitumie hawa watu wengine." And it's the one he promised me that if I get a legit agent, yeye atasimamia hiyo pesa yote. Right now we've been calling him. Tumekuwa tukimpigia before we came to you for help. Tumekuwa tukimpigia, nikamtumia mimi message mimi mwenzangu.
Tuachane na
Amekataa kushika, hataki kushika.
Ya Diana Rose pia
Na form one, mimi alinilipia school fees ya form 1, term 1 peke yake, na kulipa yote.
Wait, hebu ngojeni.
You should be grateful for that.
Yeah, I'm grateful. I'm always grateful to him. You can
Then why are you complaining?
Then why is he lying there that he paid for my fees since form 1 to form 4?
But he did.
Why is he lying?
Did. He did.
He paid form 1 only.
Why you making
Mwakio, Mwakio, Mwakio huyu ni mtoto.
Mwakio, Mwakio, ngojea.
Akiwa mtoto ndo
Mwakio, Mwakio, wewe ukitaka kugombana, gombana na babake kwa rika yako.
Mwakio, ngoja. Mwakio,
Mwakio, Mwakio, si uko 61 years.
Sasa unajua hata wewe mwenyewe unanga akili, ungoje tu
Ndio nasema si uko 61 years. Gombana na mamake, sio mtoto.
Mwakio, hebu ngojea. Mimi niliomba Don Gray. Don Gray anajua mimi ni sister yake Big. Akaniambia, "Kwani Big hawezi kakusaidia?" Nikamwambia Big hashikangi simu. Na mimi nilikuwa nataka niuze vitu zangu, fridge, hata nilionyesha hizi mafridge kwa live ya nani? DCIO. Nilikuwa nataka niuze. Juu unajua kitu yako ndio inakusafisha uchafu. Sikuwa nataka ati nichangiwe hapa juu nilikuwa najua brother yangu atasema, "Oh, mbona nimeenda kuchangiwa?" Na Big asiwadanganya amelipia huyu mtoto fee. Hata time yeye ndiye alini advise huyu mtoto aenda afanye caregiver ili itakuwa vizuri amsaidie kutafuta kazi. Nikaenda nikatafutia mtoto school, nini, shule huko inaitwa Mark Villas University iko Nyali. Nikamtafutia, hata kuna mama alikuwa ananisaidia, huyu mama anafanya airport, alikuwa ananisaidia kumlipia hiyo fee. But baadaye nikalipa, akamaliza, akagraduate. Tukamtumia hadi mpaka picha, nikamwambia mtoto amegraduate, sasa tufanye aje? Alikuja akatuambia atatusaidia. Baadaye nikapigia kina Diana Rose. Alikuja akatuambia tuachane na mambo ya TikTok, atasaidia huu mtoto. Sasa unajua opportunity huwa zinatoka na zinaenda tu, anashinda akimdanganya. Sasa venye aliona wenzake wameenda, akasema, "Eh, mama, hii kitu ni ya ukweli. Kama unaweza nisaidie, nisaidie tu." Enyewe pia mimi nimeng'ang'ana, si ati sina pesa, ati mimi ni maskini sana. Mimi najilipia nyumba, nalipia watoto wengine school fee, lakini hii kitu imekuja ikanipata off guard. Na yenye niko naye nishamfanyia medical, nishamtafutia passport, nimemtafutia good conduct of which ako na hizo vitu zote. Si ati mimi ni maskini sana, Mwakio, unaona venye Bigi anaongea. Mimi nimemshinda mara 20. Nasomesha watoto wangu, kuna huyu mwenye anafuata, huyu anaenda university. Na wanakuanga boarding school wote. Anisaidiange, asikuje hapa aanze kuongea kiperepere. Na niko na siri kubwa, nikiongea hapa hata nyinyi mtalia. Mali safi, my brother, naambiaga mtoto wangu huyu akimwomba pesa, ati amtolee uchi wake aone mali safi. Anaambiaga Esther mtolee uchi yake. Wallahi sikudanganyi. Nilimwambia hata kumuomba. Nilimwambia acha tukule umaskini. Ndio maana nilienda Nilienda kwa, anamwambia na mtoto amtolee uchi yake.
Usiende huko.
Big Daddy akuje hapa.
Aliambia mtoto
Hebu ngojeni, Angel, mama Angel, guy.
Mimi si maskini. Mimi naishi Buruburu hapa Phase 3.
Na uko na evidence, Angel. Usikuje ukaribia Big Daddy.
Si ati niko na evidence, anaambianga huyu mtoto hebu mpaka alikuwa anauliza mtoto, "Mamako ako hapo ndani?" Namwambia mdanganye siko. Ongea na huyu mtoto kama ni ukweli ama ni uongo.
Lazima tupate recordings because we are not going to judge anybody.
Akipigia video call, ongea na yeye ndio huyu.
Wait, hebu ngoja, ngojeni, nani?
You can be
Angel, mambo?
Poa.
Big Daddy anakupigia nini? Hata sijui kuongea. Sijui tuache hii story 'cause inaelekea na
Usiache because first of all, Mama Angel ama sijui ni Angel ama sijui ni nani, already wewe mwenyewe unatafuta usaidizi kwa adui ya Big Daddy. Number one, that is a red flag. Number two, you are saying Big Daddy anaomba kuma ya mtoto wako amuonyeshe, yet you don't have the evidence because first of all,
We know family ndo watu wanatuangushanga.
Ona, huyu ni brother yangu na siwezi mwekelea maneno. Siwezi mwekelea maneno
Makio, hebu nyamaza, Makio, nyamaza kidogo tu.
Mwakio, wacha kuongea, wewe ni rafiki ya Big Daddy najua.
Makio, nyamaza kidogo tu.
Nyamaza na unyamaze kabisa. Saa hii hata kitu kifanyika Big Daddy, mimi ndio tatafuta hata kikufa saa hii. Mtatafuta mimi na ule ndugu yake ako nyumbani. Au utatafutwa. Wa kwanza watasema familia yake wako wapi. Na kama nadanganya, kuna huyo bibi yake ako Kisumu pia. Juzi aliniambia mtoto wake aliomba, huyo mtoto wake mdogo, msichana wake mdogo aliomba pesa ya tua sijui 5,000. Akastuka hivi na akiambia mtoto amuonyeshe mapanti zake, mtoto anamwambia akienda kumtolea panti, mtoto anamwambia mtoto, "Hebu wewe toa tu longi nione hiyo panti yenye umevaa." Baba yako ama anko yako akuja kuambia kitu kama hiyo, naweza sema kitu kama hiyo? Ni brother yangu tena nampenda sana, huwa namwombeanga Mungu.
Don't do.
Wait, my God.
Yeah, wait,
My God.
Mimi si maskini. Nilikuwa nataka tu kuuza vitu juu niko na emergency.
No, no.
So nani, Angel, I think
This is not the time. Myself, listen.
Umejua
Let's not go there, honestly.
Toa visirani zingine hapo nini Angel, usiongee hapo.
Umejua mimi ningekuwa Big Daddy singepanda hapa because nimezaa vitu mingi.
Yeye ndiye ameongea vibaya, amekuwa akilipia mtoto form 1 to form 4. Hawa watoto si nini yake, si lazima alipie. Hiyo nani ameongea ukweli kabisa.
Wacha nikuulize, wacha naongea na mama ya Angel, usiongee na Angel sasa nakuuliza swali kama Big Daddy vile aliomba mtoto wako nini sehemu nyeti, kwa nini urudi kwa Big Daddy? Kwa nini hamukuongea na familia? Uliambia watu wako wa nyumbani wote wajue ni nini inaendelea?
Wacha nikwambie, mimi hatuna mama, hatuna baba, hatuna shosho, hatuna guka, tuko tu venye unatuona hivyo.
Bibi Angel, mimi nitakwambia kitu kimoja. Big Daddy mwenyewe maisha yake ni ya kuunga kama karata. Kwa nini wewe?
Hatujakataa. Unaona Mwakio, hatukumuona
Ngojeni.
Sisikize kwanza Angel.
Sijui kama Don Gray yako hapa. Guys, hebu say I love to Don Gray.
Mwakio, ongea.
Mwambie
Nilikuja kuomba pesa kibigi anisaidie na pesa.
Umeona, ngojeni niwaambie kitu. This is why story started. History ya Big Daddy. Story ya Sister Big Daddy.
Uwezo wake.
Barikiwa, barikiwa sana.
Nani ule msichana anaitwa nani? Nilikuwa kwa live ya Irene Firstborn. Tulikuwa tunaongea tu Kijaluo zetu tukachill. Akapigia huyu, akapigia Don Gray. Even Don Gray ndio is the one who forced her aseme yeye sijui yeye sister Big Daddy. Nikamwambia I saw Big Daddy akachangia Chichi last week. Mbona hakuchangia? So mimi ukini touch. So Big Daddy pia akakuja mpaka nikaelewa Big Daddy. Umejua family responsibility sometimes is not our responsibility. Umeona?
Yeah.
But the Big Daddy amesema alilipia mtoto school fee. We Rafa Muli, please, utafuta bangi baadaye. Go to sit out there. Mute. Na so which is not our responsibility to take care of our family. Unaelewa? So nani?
Yes,
Did Big Daddy alilipia mtoto wako school fee?
Mali safi. Wakati mtoto alikuwa na join form 1 amesomea Nyawara Girls. Bibi alituma 20,000 akaniambia nitumie bibi yake ule Nyakisumu 10,000. Hiyo ndio pesa bradhangu alinitumia na kuwahi nitumia pesa tena hata ya fee ya huyu mtoto. Huyu mtoto amesoma na shida shida, nikaenda nikafanya nikawawacha huko Ugunja, niliwarentia nyumba. Yeye alikuwa boarding school, Sheila alikuwa class 6, my son was in class 3. Sana ambaye saizi yuko Mombasa. Nikaenda mpaka kule Mombasa, unapita kule ukifika Baolala. Nilikuwa nafanya kazi nikipata kidogo natumia madam. Kulikuwa na project ya Malindi Solar. Hiyo nini ikakuja ikaisha, watu wakahama. Nikaenda mpaka Shakahola nikafanya kazi kidogo, hiyo nini pia project ikakuja ikaisha. Nikakwama mpaka ikafika time mtoto alikaa kwa mlango. Sasa time yenye watu walikuwa naenda kufanya mtihani, ndio mwalimu akamuita akaenda. Huyu hata fee yake ya form 4 sikumaliza, kuna arrears nadaiwa nimalize kulipa ndio achukue living certificate yake. Na nilimwambia saa hii au wenzako pia wamejoin, wacha tu tutaona venye tutafanya tu polepole ili nikulipie, utaichukua. Hata nilishaongea na madam. Sasa nashindwa Brother mbona anadanganya ati mimi namuomba mpaka kibriti? Mimi mwenyewe rent yangu haezi nilipia na sijai muomba, hata sijai muomba niko na njaa. Mimi chenye nilimwambia
Hey, we mama, ongea kidogo kwanza, wacha nikuulize, watoto walizaa na Big Daddy ama baba ya watoto wako wapi? Unaongea sana, wacha nikuulize.
Hebu nisikie wewe mwanamke. Wewe pia
Ulizaa na nani hao watoto?
TikTok guys, nani TikTok friend?
Hata wewe pia unisikize.
TikTok friend.
Sijamuomba
Pewa chance ya kuongea.
Sikiza watu wengine, usikuwa unashinda
Nataka kuuliza swali na moja.
Nakuletea nakuletea, amesema, si amesema amesomesha huyu, ndio sasa nawaelezea.
Balance.
Hakumsomesha, mimi ndio nilimsomesha. Ndio saa zingine alikuwa anakutumia
Of course you should have done that. Ni mtoto wako.
2,000, 3,000.
We?
Hata time yenye klabu yangu iliibiwa Mombasa. By the way, nilijaribu kuongea na brother yangu, nimeibiwa, si uniwekee hata ka stock nianze nayo live. Hata time nilikuwa nafungiwa mlango nyumbani Mombasa, nilijaribu tu
Gani na brother yako anawekwa na wanawake?
Pole. Sasa
Ah, ah, ngoja tu.
Gani unataka kuwekea?
Mwakio, ngoja.
Hapo sasa?
Ngojea aongee.
Nilijaribu tu kumuomba anisaidie kama ndugu, lakini anisaidie na platform nichangiwe. Sijai muomba direct anipee pesa, nisaidie tu na platform yako nichangiwe, venye nilikuwa naongea na Don Gray. But Don Gray nilikuwa namwambia nataka kuuza vitu zangu, akaniambia hapana, usiuze vitu zako wewe sister Big Daddy, wewe Big Daddy anajulikana, utachangiwa tu hiyo pesa. Sikuwa najua itafikia hapa, hata ningejua inaweza fikia hapa singeomba hiyo msaada, lakini Big asikuja danganye.
Nikuulize swali. Angela, niko na swali moja mama. Uko aje lakini?
Niko salama.
Unaweza tulia. Nikuulize hivi, after Big Daddy mliongea na yeye mara ya mwisho lini ukimuomba pesa ama ukimuomba pesa ya msichana wako kutravel, mliongea na yeye mara ya mwisho lini?
Hata leo tumemtext hajajibu kutokea last year December.
Okay, leo ulimtext na hakujibu, si ndio?
Eh, ajibungi message.
Na Big Daddy alikuwa anaomba mtoto wako uchi wake lini? When was that? Alikuwa anamuomba when?
Ilikuwa last year. Alikuwa anamwambia fungua nguo juu nione panti yako, nataka nikubuyie panti. Sasa na
Okay, so after last year, after last year, Yes.
Hebu ngoja, hebu ngojeni kidogo. Kenya Finance. Nani? Hebu ngoja. Nani Angel? Hebu wako wapi huyu nani? Kwa sababu mtoto amefika 21 years, sasa ni mtu anajielewa, si ndio?
Eh.
Nani Angels?
Yeah.
Angel Mahai, how are you?
Poa.
Ulikuwa unaongea na anko yako Big Daddy kwa video call.
Unajua tulikuanga sana, unajua mi na yeye tulikuanga sana very close, tulikuwa tunaongea kama ako na shida ama kama ako na stress alikuwa akinipigia mimi, tulikuwa very close, tunaongea, ananiambia mashida zake, kama niko na shida tunaongea na mwelezea.
21 year old Big Daddy 50 years old anakwambia shida.
Makio, ngoja, Makio, can you give me your time please?
So kuna hii time hii nimetoka Mombasa nimekuja Nairobi, so sikuwa na kazi, nilikuwa tu niko tu hapa home, nakaa tu hapa home, sina kazi. So unajua pia ilikuwa inaleta shida na mzazi juu umekaa home unamtegemea. Nilikuwa nimeshindana, tumegombana na mzazi na ni yeye tu ndo nilikuwa naongea na yeye.
Maana na mzazi wako at 21 you're very young.
Nyamaza, Makio, nitakudrop hapa.
Hiyo nyamaza.
Usiniletee za nyinyi wenyewe, mimi am a mother.
You are a mother, mtoto wako akifanyiwa hivyo utafilaje?
Wacha mtoto aongee bwana. Wacha mtoto
Ngoja, wacha
Mtoto aongee nini maumbwa
Wacha mtoto aongee bwana.
Ai.
Wacha mtoto aongee, toka hapa bwana. Wacha mtoto aongee.
Umejua guys, sometimes utakuwa kwa ukweli, unaelewa?
Oi, endelea.
Wacha mtoto aongee, kama sema wao tutamsikiza tu. Sisi watu wazima.
Sasa unajua mzazi pengine unaweza kuwa una make ile effort but yeye haoni. Juu nilikuwa nimepeleka pasi zangu kwa hizi mahospitali za Nairobi na huku hawakuwa nakubali mtu kufanya kazi. Hata umesema nataka ni volunteer kuvolunteer, wanasema ah, tutaki watu wa kuvolunteer wa kuvolunteer. So hiyo ilikuwa inaleta shida, maybe mzazi waona eti huyu ana certificate zake, yeye wafanya tu kazi ya kukaa hapa, like atii bidii. Saa hizo mimi ndo huyo, mimi niko hapa na natafuta kazi, nimetumanisha mapipa zangu, maybe nimeapply, yeye haoni, ukimwelezea hataki kusikia. So unajua sikuwa na mtu mtu ambaye
Oh, your mother sasa. Huyu ni mamako sasa.
Ehe. So most of the time ilikuwa tu, maybe Amenigombanisha. Nilikuwa na ya huyo anko yangu, huyo Big Daddy, tunaongea na yeye, then yeye ndio enda yomwongelesha.
Usiku masi.
So unajua hapo ndo tukaanza juu mimi mwenyewe sikuwa naongea naye nikiwa Mombasa, sikuwa naongea naye. Kukuja huku Nairobi ndo tulikuwa tunaongea, tunaongea sana, tunaongea sana. Yuapiga saa zingine video call asubuhi, yuapiga kwa simu ya mzazi, tunaongea, anauliza mbona unakaa hivyo, mbona hujashuka, mbona mwili wako unakaa umekonda hivyo, uko na stress, stress gani nakusumbua? Nikimwambia sina kazi, pesa sina ya kushuka hata hiyo nywele, yaniambia nitakutumia pesa, nitakutumia 5,000 ukatengeneze nywele ukafanye nini. Ndio alikuwa akituma pesa, sizikataa. Nikiwa nyumbani hizo miezi nimekuwa nyumbani, alikuwa akinitumia pesa 5,000, 5,000, 5,000. Nikamwambia sina hii, yuatuma.
Wow.
Sasa kuna siku nyingine akipiga video call na alifikiria maybe mzazi ametoka akaenda, ndo alikuwa ananiambia nijifungue aone nguo nimevaa ndani.
Huyo nani anakwambia sasa?
Yeye mwenyewe ndo alikuwa akiniambia.
Big Daddy.
Eh.
Eh?
Na mi nikakataa.
Ai, huyu alikubali.
Nikakataa. So
Huyu aliwahi onyesha Bigi. Unaona vile hizo pesa alikuwa anatumiwa hizo mingi hivyo, madhau tano tano.
Saa venye nilikataa, si yeye pia akaenda akanyamaza, akaniuliza mbona siku hizi umenyamaza, siku hizi you don't want to call me, you don't want to talk to me, why? Alinipigia kama niko kwa duka, nikamwambia no, it's not that I don't want to talk to you or call you, you are always busy. Na pia mi saizi niko na kazi na naingia saa 3 natoka saa 4 ya usiku, so mi pia sina time. So ndo simu yangu ikaibwa, simu yangu ikaibwa hapo kazini, mpaka wa leo sijanunua bado simu. Simu yangu ikaibwa, yeye mwenyewe akanipromise, yeye mwenyewe tu ndo alinipromise ataninunulia simu. Mi sikumwomba hata mambo na hizo mambo na maagent manini, yeye mwenyewe aliniambia vipi hata nikipata agent legit, yeye mwenyewe atalipia. Yeye mwenyewe.
Okay, so nikuulize.
Na one thing, shida kubwa
Mali safi, niko na swali hapo, please, niko na swali namuuliza hapo.
Shida kubwa?
Ulize.
Shida kubwa ni yeye mwenyewe, he's the one, yeye peke yake, yeye ndo unipromise vitu. Mimi sijai Usilie, usilie.
Mbona analia?
Nataka hii, nataka hii. Yeye mwenyewe ndo unipromise. Aya, nilipata ilikuwa niende kazi ya Saudi Arabia, nilikuwa nimejitolea mimi mwenyewe niende Saudi na ilikuwa free. Nikajitolea mimi niende, akaniambiaje, mbona uende huko ukateseke, na mimi anko wako niko US, naweza fanya ufike US. Nikamwambia si mtu yuanza na mali anaweza, mi sikumwambia nisaidie.
Hata saa hii hatukumuomba nini, ni venye tu sasa.
Umejua, wacha nikwambie Angel, TikTok is always like this.
Mali safi, swali moja ni
Wacha nikwambie, so long as already nikuuliza,
Mali safi, wacha wamama waulize kwa maswali. Wacha wanawake waulize kwa maswali hapo. Wacha mama aulize kwa
Wamama wenye wana watoto waongee Malisafi.
Mali safi, mimi kuna swali nilikuwa nataka kuuliza na huku chance.
Umejua guys, nataka wait, wait, ngojeni. Muulize swali lakini muulize swali la heshima tafadhali.
Yes, ndio nauliza swali.
Ngoja mimi
Ya, msianze bwana.
Nilikuwa namuuliza hivi.
niulize, ngoja kidogo nani Kenya
Nimeona TikTok depression
Mali safi,
Finest.
anauliza swali la
nilikuwa nauliza swali ukanikatiza.
Order, order, order. Wacha niwaambie hii Angel, Angel,
Mali safi, nilikuwa nauliza swali ukanikatiza. Nilikuwa
Aya, Kenya Finance,
Kenya,
namuuliza swali very
ulize swali moja.
Aha.
Kenya kidogo baby.
Angela, Angela nilikuwa na
Kenya Finance ulize swali moja, na kwa hiyo unajua wewe umekuwa mlevi, wewe mwelewa.
okay.
Oh.
Mimi nauliza Angela hivi.
Mimi najua hii story ndio maana nakuambia Malisafi,
Mamake amesema
Oh, umejua hii story. Okay, eh.
yes.
ngojea kidogo mama mwekeo, ngojea baby. Nikuulize Angela, umesema Bigi alikuwa anakuambia umuonyeshe nguo ya ndani last year na bado leo mlikuwa mnamtafuta ama hii wiki mmekuwa mkimtafuta ndiye awasaidie kuchangisha.
Yeah.
Ni nini ilikupush bado uendelee kumtafuta? Yeye hata ulikuwa unaona anakufanyia kitu mbaya kukuitisha uchi wako and is your uncle.
Acha nikwambie, sisi haikuwa nia yetu, haikuwa si tumuombe mwenyewe tumuombe pesa. Tumetafuta kote, tumetafuta kote, tumepata hiyo 100K na hii ndo opportunity mimi mwenyewe nimepata. Nimejitafuta, nimekuwa nikihangaika nikitafuta opportunity na hii ndio challenge.
Kwa hiyo Angela, wacha uongo, mimi sitakaa hapo ukidanganya. Mmesema mlikuja kupigia Big Daddy leo, wamesema Jaribu kumtafuta leo.
We depression, ngojea. TikTok depression, Haya.
Amepigiwa simu leo.
Amsifundishe TikTok depression hata kama simpendi.
Okay, Angela, Angela ni sawa.
Kitu ambayo imefanya tukampigia simu leo.
Aha.
Juu tumetafuta njia zote ya kupata hiyo pesa, tumetafuta, tumekosa juu
But hukuogopa bado atakuitisha ushi wako, au kuogopa bado atakuitisha the same same thing alikuitisha last time, ukiitisha 5000.
Sio hata mi nimempigia simu juu mi nilikuwa kazini. Ni dadangu huyo ambaye ananifuata ndo wamempigia simu au ndo wamempigia video call. Hata napata message wamemtumia hapa, achini niwasomee venye dadangu amemwandikia. Dadangu amemwandikia aje?
Angela, wacha hata na message. Wachana na hiyo message kwanza ameandikiwa. Hebu ni soma.
Amemwandikia aje? Uncle Esther anaenda Dubai Tuesday na imebaki 60K. So tupandishe tuchangiwe tu ya visa. Eh? Hivyo tu ndo amemwandikia, si eti amemuomba pesa kutoka mfuko wake, kwa mfuko wake.
Naomba kuongea. Kuna siku mali safi huyu mamake Angel, sasa sijui Angel ni nani, mama ni nani. Huyu mama alienda akacollide na anaitwaje huyu, na Diana. They wanted to bring Big Daddy down. Huyu mama alikuja kuomba msamaha Big Daddy kwa live yangu. So this sister is here to anataka kumaliza Big Daddy kisiasa.
Acha nikwambie Mwakio. Hiyo time
Sasa huyu mama anatumia mtoto wake.
Unajua wewe.
Tupe evidence, tupe evidence.
Sawa,
Tupeleke Big Daddy kotini.
Ngoja kidogo Mwakio. Hiyo time wakipigia mamangu akiongea na anaitwaje? Na Diana Rose. Hiyo time akiongea naye, hiyo siku mi nilikuwa nimelala, nikakuja nikaamshwa eti ongea, tunatafuta platform venye unaweza endelea kusoma Kijerumani. Akaniamsha mimi. Mimi venye siku venye nilimaliza kuongea, Edwin mwenyewe, yeye mwenyewe Big Daddy alinipigia simu hiyo siku usiku.
Akatubembeleza.
Akaanza kunigombanisha. Mi ananigombanisha hata mi sijui vitu zao ziliingia aje.
Akasema tuachane na hiyo story.
Akatuambia aje tuachane na hiyo story time ikifika tukipata agent legit, yeye mwenyewe atalipa hiyo pesa. Si ati
Uliomba Big Daddy msamaha kwa life yangu mimi.
Unaona, Kumwomba hiyo msamaha ilikuwa inakuja hivi tu, hata hakuwa anapiganga simu venye unaona sasa hivi. Sasa venye alisikia tumeenda kwa Diana Rose, akapiga simu akasema mwachane na mambo ya social media, mimi mwenyewe ndio najua venye tasoti hiyo maneno. Si mtoto wako hapa mpaka saizi na tu kumwomba
21.
But ni sawa mama, you know mtoto
pesa
Nilizalia Big Daddy mtoto.
kids are not responsibility ya Big Daddy.
Mi nataka kuongea na huyu mama ya Angel. Mama ya
Saidiana wengine, unaona? Acha nikwambie Mwakio, acha nikwambie wewe ni mama mkubwa, wewe si mtoto. Mimi nilienda kwa Don Gray. Don Gray anajua mimi ni sister Kebigi. Umesikia? Siku
Sasa niwaulize, mi hata kuna kitu siget. Is this woman seeking justice for the child? Anataka huyu mtoto apate justice yake juu Biggie alishamwitisha nini, ama anataka pesa haraka haraka kwanza and then the rest will follow? We
Pia Bigi hajanipea pesa. Nilikuwa nataka niuze vitu zangu, hata ukiliza nani anaitwa Unanisikiza?
Mama Angel.
Hebu nataka unisikize vizuri. Nilikuwa nataka niuze vitu zangu, akaniambia wewe ni sister yake Bigi.
Mama Angel.
Umesikia? Hebu ongea na Mali Safi tuone vile tutakusaidia. Mali Safi akaniambia usiuze vitu.
Mama Angel.
Tuchangie.
Guys, hebu ngojeni kidogo. Ngojeni nani, ngojeni kidogo. Kwa hiyo kwa chenye nimeona hapa which is not good. And Diana Rose so now is fighting this angel. Mama Angel, I want to say this thing and I want to say it with it fear or favor. Unafightiwa hapa juu ulienda kwa Dada Rose, si ati juu unataka usaidizi.
Ah, ile ni kwa kitambo.
Mimi nasema hivi guys. Mimi nasema hivi. And this is what I want to say. I have people and I have followers sometimes trust me. Hata mimi yangu nikitoa hata 5,000 usaidie. Kama hiyo kitu ni legit, mimi I will support you, upeleke mtoto afanye kazi. Hii mambo tunafanya hivi, Chenye tunaendelea hapa, tunaendelea kuaibisha Big Daddy. Umeona? That was cause najua hii kitu itazaa vitu mingi. So umeona kama huu TikTok depression mnaulizaka swali ni kama mko na mazira na huyu mama umemeet leo ni kama mko na guys. Hizi mimi
Na mimi sijaichangiwa pesa mali safi.
Sikiza Angel.
Ushachangiwa.
Mwambie aongee polepole.
Ushachangiwa.
Mama
Nasema
mimi chenye nilikuwa na request.
Nasema sijaichangiwa pesa kwa hii TikTok na sikukuwa nataka.
Mama Kuku, kidogo kidogo.
Unaona
Mama Angel, Mama Angel, kidogo.
Yes.
Nataka nikuongeleshe vizuri. Hivyo Mwakio amesema ni ukweli kabisa, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. I wonder huyu Edwin ambaye mnadhalisha hapa leo, niko na information mimi mwenyewe personally, akiwa anaomba mtu wa Ujerumani asaidie huyu msichana kuja Germany, naomba upandishe Lulu, anaitwa Miss the One. Saa ingine tukisuluhisha mtu guys, tusuluhishe na ukweli. Akimuomba tu alete msichana kidogo tu kidogo, mami namaliza. Akiwa hapo amejaribu kuongea na watu wa Ujerumani walete huyu msichana wako, na tunakumbuka ile wakati hata mkaenda kwa Diana Rose, hata tukapigia Bigi tukamwambia Bigi, usikubali familia yako idhalilishwe, chukua hii familia yako. Big Daddy alikimbia mbio akaanza conduct watu marafiki zake, ikiwepo pamoja na kina Media One, ili wasaidie huyu msichana wako afike.
Thank you, Grace.
Unaelewa? Hivi unavyofanya ni makosa makubwa sana na kweli kuchangia hata mimi ngoja kidogo kidogo, mami kidogo, mwambie kidogo Hivyo unavyofanya si vizuri kwa ndugu yako, na unajua kitu
Zidadi. Ayo.
Big Daddy anaanza aje mtoto mdogo akamwonyeshe suruali yake.
kimoja
Umejua
Mali safi hauna evidence ya mama pia wewe.
Angalia Mali safi, mali safi, Mwakio ngoja kidogo. Mali safi, acha nikwambie kitu, na mimi siko ubaya. Mahali pamepitia Diana Rose anaweza coach kama alicoach Pesh akimbie hospitali, itakuwa ni huyu mtoto mdogo. Guys, just understand this guys. Mama, hapo naelekea, hii ni damu yako unadhalilisha.
Hi Grace, mambo.
Kama unataka msaada, sisi wenyewe wale watakaoguswa watakusaidia, lakini usiharibie ndugu yako mani, jina kabisa.
Zidadi, Zidadi,
Tafadhali, tafadhali. Mimi Mali safi, acha ni mute.
Zidadi, nataka ungoje kidogo. Mimi niliongea na Don Gray. Don Gray anajua mimi ni Sister Big. Niliambia Don Gray niko na fridge na viti nataka niuze, nimekosa 60,000. Don Gray akaniambia wako na mali safi, hakuna haja uuze vitu na wewe ni Sister Big Daddy tunakujua, tutakuchangia tu hiyo kama Sister Big Daddy.
Nini nipigie Don Gray?
Sikukuja hapa nimdhalalishe. Unajua tangu niseme hivyo
Don Gray ni Shailo.
Sasa si umeleta maneno mingi sana hapa.
Unajua ngoja nani umejua hii story imeshaisha hapa.
Don Gray ni Shailo.
Umeona? Hii story tulisamaliza mpaka tukasema sio sheria.
Ndio.
Hii story sasa mpaka tukasema sio sheria kikuja. So Big Daddy kukuja kusema sijui nini ndio imeleta hii story tena. Lakini wewe ndio umejua na Mungu yako, Mama Angel.
Lakini mali safi.
Mtoto wako.
Mali safi.
Yes, Queen Mom.
Ngoja niongee kidogo.
Yes, Queen Mom.
Naomba niongee kidogo. Sisi ni binadamu. Big Daddy ni familia ya Angel, na kama walifanya hivi vitu walifanya pembeni, havikuja hapa TikTok.
Thank you, Deno.
Kitu ambacho wangetakiwa wapange, walitakiwa wakae kifamilia, kwa sababu yule ni ndugu yako. Kuna leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Kesho pia utamuhitaji, atashindwa kukusupport kwa hicho ulichokiweka hadharani, na huyo mtoto bado ni mdogo, anataka usaidizi wa kwenda mbele, na pengine huyo ndugu yako ndo angekuwa msaada mkubwa wa yeye kumpeleka mbele. Inawezekana kweli Big Daddy alisema hicho kitu, lakini hakusema kwa nia mbaya. Maybe ni mtoto wake, na ndani ya mazoea yao hicho kitu akakisema kutokana na huyu mtoto, na anaona mazingira yake si salama. Hata ukimsikiliza mtoto anasema kwamba aliambiwa, mbona siku hizi umekonda, na yeye ndo alikuwa anajitahidi kumshughulikia huyu mtoto. Kwa hiyo kama alikuwa anajitahidi kumshughulikia mtoto, huyu mtoto ni mdogo, hata kama Big Daddy anafanya mambo mabaya vipi, lakini haiwezi kufikia hatua hiyo. Nadhani kuna wanawake wengi sana TikTok ambao wanatamani hivyo vitu, hawezi kufanya kwa mtoto wake mwenyewe, damu yake mwenyewe, hata kama uwe chizi vipi, ni kitu ambacho ni kigumu na ni watu wachache wanaokifanya. Lakini kama nyinyi familia, kaeni chini, Jadilini, ongeeni kifamilia, msizalilishani kwenye hizi TikTok. Kuna watu watawarekodi hizi vitu, vinabakia, zitakuwa kama historia kwa watoto wenu. Kuna kesho na kesho kutwa. Huyu mtoto mwombee tu msaada apie maisha yake, si hivi vitu ambavyo tunajadili hapa.
Queen Mama, hiyo ndio kitu niliomba Don Gray. Niliambia Don Gray anajua mimi ni sister Kebiki. Nilimpigia simu, sikumuongelesha hata kwa TikTok. Nikamwambia Don Gray, mtoto wangu anafaa aende mahali, lakini nimepungukiwa na hii pesa na niko na fridge bado ni mpya.
Nyamaza, wanakuongelesha, wacha kujiexplain. Hiyo tumejua wewe ni sister yake Big.
Umejua guys, Guys, Don Gray is here.
Gray family.
Mimi nilikuwa kwa live.
Kama unataka Don Gray, unasema Don Gray this, Don Gray that.
Wait, Makio, Guys, I want to talk about this thing and I want to repeat it again.
Akusaidie.
The problem here, why this drama come from, because this woman alienda kwa Dada Rose. That's the big problem is here. I've been on this app and I know this app very well. So wale enemy wa Dana Rose is now attacking this lady. Mimi, I will say the truth. Dan Gray, na Makio, utakuwa na discipline au nitakublock.
Nobody is attacking.
Takataka hii. Get sit down here.
Ni block mbwa wewe, pia wewe huna akili.
Ah, mimi kwenda. Mtalala si cell one week. Nakuja kuniambia nini? So, guys, Dan Gray, mimi sina ukweli yoyote about Daddy kuomba huyu mtoto kitu, unaelewa?
Mali safi.
So pia remember, Big Daddy is still your family no matter what. Hata mimi huo mtoto wako saa hii ikisemekana hiyo kitu yako ni legit, I will call Big Daddy nikwambie akusamee, akuje akusaidie, tusaidie mtoto aende majuu, aende akusaidie. Umeona?
Kweli.
I will call Big Daddy. So tusikae hapa juu ya chai na tunaharibu hii family.
Malisafi, can I say something?
Tafadhalini.
Can I say something, Malisafi?
Tuweza kaa hapa juu ya chai na tunaharibu hii family, tunagonganisha hii family, not everything ni chai. So this is what I want to say. Mtu akiwa desperate anataka help, ataenda kila mahali. I've already been, nimesha kuwa desperate guys. Kwa hii maisha. Nimesha kuwa desperate. So pia msijudge huyu mwanamke. Mtu akiwa desperate guys, hamjai kuwa desperate, hujai toka kwa poor family. Mshawahi kuwa desperate. I remember mimi kuna wakati watoto wa sisters wangu walifukuzwa shule. My sister alikuwa anataka kwenda kujoin nini boarding. Sikuwa na pesa hata shilingi moja. Umeona? Mpaka nilienda kwa beach kutafuta wazungu. Sikupata hata moja.
Kidogo President, na kitu kimoja.
So somebody desperate.
President, Mali safi.
The problem is here because this woman, no. TikTok utawacha niongee ama you guys sit down here.
One minute.
Me, I don't care.
Okay, ukimaliza unipatie kidogo. Sawa,
Wewe umekaa jamani miaka ngapi wewe TikTok trend? Wewe ni kama so nasema ukweli. The reason is here is moja. Because of this, cause nikiona watu wanataka huyu msichana ma enemy wa Dada Rose. Kusema ukweli, watu wanataka huyu mwana Angel ni enemy wa Dana Rose. So it's not about Dana Rose here. It's about how we can help mtu mtoto kama ni legit tuende nini. Si ndio? Aya, Daruzei ongea.
All right, thank you, Malisafi. Malisafi, siku hizi sipendi chai sana, and you know that I think I've shared that with you. I'm trying to avoid mambo na chai. When this woman approached me, alinipigia simu direct, hakunitafuta TikTok. I didn't ask umetoa namba yangu wapi because I'm a mature man. I don't do that. But nilimquestion. Wakati alinieleza ya kwamba number one she is a sister to Big Daddy. She is here, I'm not lying. Nilimuuliza, what did you say? Ati mimi ni sister of Big Daddy. I insisted that I want to verify that you are sister of Big Daddy because at a position that I know I wonder. But Big Daddy is my personal friend. I have all his numbers and I'm the one who is making his graphics zote. Mimi ndo namtengenezea poster na kila kitu. So I said, at the capacity that I know Big Daddy, I have to verify that you're being legit. And I asked her, send me a proof that you are Big Daddy's sister.
She sent me the IDs that was reading I want. And I said, definitely you are. So the next time she called, I was in live with Malisafi. I was co-hosting, no, Malisafi joined a live of a friend and I was co-hosting the friend just today, some few hours ago. So I decided when she called and I talked to her, nikamwambia, you are on a loudspeaker and talk whatever unaniambia, wenye ulicall kuniambia, Malisafi akisikia. Nikasema Malisafi ndio ako involved na mambo za mchango na mambo ya usaidizi most of the time. Mimi I don't open platform kuchangia watu. I've never. So ongea akisikia. And this Angeline aliongea Malisafi akisikia, and we agreed. And Malisafi agreed. If your story is legit, then kindly come to my platform. No, Malisafi asked first, nitumie message tuongee, unieleze yale ambayo unasema. Mimi pia ni verify kama ni ukweli. I'm the one who sent Angel Malisafi's number. And after that nilitoka kwa hii story, not because I could not do anything, but because Big Daddy is my friend and I didn't want anything tugonganishane. And Angel can confirm to me that the reason I was dodging this story is because nilimwambia Big Daddy is my personal friend and we talk all the time and I can even call. I even said hii story yake ukisema Big Daddy hawezi kusaidia ni ngumu kwangu kuelewa because Biggie is at a good position to give you anything at any time, because hata kama hana, ako na story mingi, platform ako nayo ni kubwa, anaweza kuchangia. And even the other day we saw Biggie was helping Chichi. So this is, if your story is legit, then anaweza saidiana. Ndio akanieleza vitu ilifanyika, nikamwambia it's fine. So let me connect you to Malisafi and you guys malizane. And that's how nilinawa kwa hii story. And trust me you, the reason why nimekuja kwa hii live is because Angel has called me. Akaniambia tuko kwa live ya Malisafi but kuna misunderstandings. So because wewe, I'm the one who called you first, please come ushuhudie ujue yale ambaye yametokea. So as I'm here, all right, I want to say that I do not know Angeline that much. I only know her because she called me today and I responded. Na mimi sijawahi, mimi mtu akini approach, I want to validate huu mtu anasema nini. Mimi siku hizi si ati umenicall na kublock ama na kufukuza. First nataka kusikia kama story yako ina make sense. I can listen to you. If it's not making sense, either block you or I tell you that I cannot help you in that period. So the thing is, I do not want to be involved in a certain way that maybe I sabotage anything. But Angel, according to story alini explain na evidence amenitumia, ilikuwa legit, and that's why I referred her to Malisafi. And I didn't take any action from there. And I didn't even know, hata sijakuja kwa live Malisafi wakiongelea story ya hiyo story wakichangia, I don't know, pali, I just decided to stay out of this because Big Daddy is my friend. Mi hata kama wewe ni rafiki yangu na kuna issues, I don't always come to chini ya maji kwanza kuweka vitu look ugly. And that's how I stopped. So if there is a story that you guys need to help Angel, you guys help Angel. If you guys do not want to help, just listen, Angel.
Nilikwambia nataka kuuza vitu za nyumba.
Angel, give me time. Angel, give me time. I finish. If you guys want to help Angel, you help Angel. If you guys do not want to help Angel, be clear with her. Tell her that we are not helping. Do not waste somebody's time. Do not sabotage things. Do not talk about some things and you're not, nobody is going to help. So Malisafi, this lady approached you through me, yes, of course, because I know you have a platform and you've been helping people. And I think that's why we've created a group that we are going to talk and we see now story kama hizi ikikuja tuna solve kivyetu. Si lazima tukuje tuchangie TikTok.
Gray. Dan Gray, wacha nikujibu.
I'm listening.
Mimi I didn't create this all. This is what happened. Mimi nilisema watu wamsaidie. Kitu nilicall out Big Daddy kuchangia Chichi na mtoto wa sister yake ako na problem na amejua. So hii story ilisaisha mpaka tukasema 07 akakuja hapa akasema atatumia hiyo namba ya agent tuone kama hii story ni legit, tufanye nini kesho tuchange. Umeona? Mi nikasema hii story itaisha. So kitu vilileta story nani Don Gray, Big Daddy akakuja akapanda akasema zake, na hawa mama Angel na Angel wamekuja na hasira, umeona, wakasema maneno zingine hapo which I don't want to involve, umeona pia. So mimi tuwaseme hivi, ni mtoto anasaidiwa hapa, Na hii mtoto akisaidiwa siku moja hata atasaidia watoto wa Big Daddy ama atasaidia Big Daddy. Umeona? Inakuanga hivyo. Huu mtoto tukisaidia, mimi I can even talk to Big Daddy. Nitaambia Big Daddy walikosa, ilikuwa maybe nini, najua ilikuwa hasira. So huu mtoto akifanya nini, akienda huko, we will come here and help mtoto. Sorry, sorry ishe. Umeona?
Malisafi, sorry for interrupting you. Did Big Daddy confirm that this is legit sister?
Eh, amesema ni sister yake.
So it's true. They are related.
It's true. So they are grey. Wewe hauko aware.
Namjua.
They are grey, let me ask you. Wewe hauko aware huyu ni sister ya Big Daddy?
Kujua until alinicall akaniambia tu ananifuata ananijua.
But you told me pale huyu ni sister ya Big Daddy.
Si ndio nakwambia that was the second call she was making when we were tulikuwa live. The first call alimake nilikuwa job. The first call alimake nilikuwa job.
Yani ukaniambia Malisafi, hebu sikiza vile huu mama anaongea, unaelewa? Vile huu kitu huu mama anasema. Ndio nikamwambia huu mama kama ni kitu legit akuje kwa life yangu nitamsaidia. Na I was willing to help by the way. Mpaka hii story ilikuwa imeshaisha kitambo, wacha nikwambie. Ni Big Daddy amekuja akasema mambo zake ndio akarudi. Unaelewa?
Okay, so Malisafi, let me Malisafi, sorry.
So anyway,
Just one minute, Malisafi. This is the thing. Malisafi, mambo ya familia ni mingi. I'm telling you for a fact. Mambo ya familia ni mingi. Personally, mimi najua I know how sometimes I struggle with my family in that sometimes nakosana hata babangu mzazi ama mamangu mzazi. Mambo ya familia ni mingi. You guys all know. So the thing is, disagreement between Angel and our brother Big Daddy musiingilie. Let that one be a family issue. They will solve themselves. If Big Daddy is willing to support Angel, let him support. If he refuse, because many a times kuna watu wengine hata wamekataa kusaidia mama yake mzazi ama baba yake mzazi because of family issues and family differences. So if they are then is not willing, then leave Big Daddy to be. See, hakuna, by the way, this is the true story. Si lazima tusaidiange familia. We help out of heart because they are our blood, but hakuna palimechorwa lazima usaidie familia. So if there, it's opinion yake ana feel like hataki kusaidia Angel, then let it be. So wacha Angel atafuta usaidia zile na anatafuta, akipata, let it be. If you guys are a position to help this lady over here, please do. If you cannot, stop wasting her time. Let her go to next door, atafute, atapata. So that's the thing.
Before watu waende, ama brand ambassador kwa event inaenda kufanyika Rongo. Brand ambassador hiyo tutakuwa na Queen Mom, kata sio Queen Mom ameorganize event. Mununue ticket ndio nilipwe. Queen Mom, ticket ni pesa ngapi?
500 kwa 1000.
Ya ticket ni 1000. Mimi nitakuwa Rongo. Hiyo club inaitwa
Waziri Club.
Itaitwa Waziri Club and I am the brand ambassador. I will be there live. Prince Mida itacheza ngoma live pale. So if you are there, Queen Mom, fungua kamera, ongea, talk to people.
Jamani, aya,
Umelala?
Sijalala.
Kama uko Rongo, uko Kisumu, uko Migori, uko Homa Bay, I will be in Migori. I will be in Migori. Si nini iko Migori country? Si ndio?
Ni county, si country.
Rongo, Rongo iko Migori country.
Malisafi. Ni county.
So I will be there live. Queen Man, will explain more to people.
Guys, tuko na show yetu pale Rongo Waziri Club. Tutakuwa pale tarehe 12, lakini pia tuna show yetu nyingine kubwa iko Mombasa. Rongo ticket ni shilingi 500, VVIP ni 1000. Kwa hiyo mkipenda kunisupport nitashukuru kama mama mpambanaji nayejitafuta. Mnaweza mkanisupport kama mwanamke mwenzenu, mnaweza mkanionea huruma wa baba. Mkasupport kama we uko nje, unaweza ukawapa hata watu ticket.
Wait, team what the shit? Team Bonga na Madiaba. I will be there live. Ukitaka kunisalimia, nitakuwa Rongo live. Live. Umesikia live? I will be in Rongo live. So kateni ticket kwa mengi. Priscilla anaenda kucheza ngoma pale live. So things zitakuwa live. So
Now, Malisafi, let's break the news. Let's break the news.
mukikata ticket Ndio nitalipwa.
Malisafi. Let's break the news.
Sasa wameacha kushughulikia jamani mtoto. Team what the shit. Eh, wa?
To just inform everyone that all Nyanza influencers, we've agreed that we are going to be there on 12th.
Yeah, By the way, Queen Ma, courtesy of the union tuko nayo ya Nyanza influencers on how can I put myself on big screen?
All of us. We've agreed that we are attending the show.
Sisi
Kichwa yangu hapo, we agreed and Malisafi agreed.
Ati mimi ni mwaga vitu kama vitu mevaa mafia gideri.
Kwani githeri iko na maji?
Eh? Sasa hatungeweza kucommunicate because chenye alifanya was wrong na anyone alikuwa na ana nini jaribu kusupport a day people were going, walikuwa naenda against them. So sisi kama Nyanza influencers kwa hiyo group yetu tuliamua kukaa chini kuwatch and enjoy. So
Ni maisha gani guys? Atkesa ako na akuli.
Saidie.
Barikiwa.
Sasa hivyo ndio chai iliisha. Kai. Wa, si basi wacha nitoke jamani, mi niende leo. Niko na shughuli.
Hata mimi nalala mapema, nalala mapema ndio natoka na mimi niende kapumzike. Kiki, ubarikiwe sana, asante kwa siku zote kwa kunikilisha time. Ukuwage ukiamka, wacha saa 9 usiku, saa 8 kabisa ndio makeup ishike vizuri. Thank you very important guys. Ayayu. Piga kiswe ng'ombe.
Alafu Muli, mambo.
Poa sana. Aka mwanaume ni kadaku wewe. Ukapata kwa mama vile kana analyze. We? Kiki unamjua huyu?
Muli, hebu niache. Muli niache.
Kiki unamjua huyu?
Niache Muli.
Unamjua huyu? Guys, kama huyu ni bwana mtu, we? Kama huyu ni bwana mtu, ah, huyu amekosa bwana bwana kabisa. Hii, kama mwanaume ni kadaku.
Kiki funga twende zetu.
Ngoja, wewe ni bwana mtu kweli ama?
Twaenda out na Kiki. Kiki funga twende zetu.
Haya Kiki, good night.
Twenda Kemkisi.
Then tutapatana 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 kesho, tutapatana kesho guys.
Haya, sawa.
Mtu anaweza kama mimi.
Haya, Kiki.
Hata siko mbali. Niko
Bye Kiki. Bye Kiki, bye.
Bye Muli. Bye.
Bye, good night.
Kwangu. Let me show you. Wacha niwape location. Wacha wanikujie sahi mapema. Niko salon kwangu pale ni Ngei Primary School. So opposite Ngei Primary School kuna hii salon ya Malisafi Salon. Niko hapa nje. They can come for right now. Yeah. So nimeshafanya bajeti yangu. Mtandao namlipa sahi. Mtandao, hebu nione. Niko na 300 yako. Sophie. Niko live nikiend na kunani nakulipa. I'm streaming live hapa.
Ambia JB kesi hazifanywagwi TikTok, kesi zufanywa kotini.
Eh, umejua wacha kwambie Chachi. Umejua
Kwani Churchill wakina Nyako anakuanga lawyer wa mali safi? Tusikize clip zingine mbili nitoke. Eh, aki niko na mambo mingi hii wiki yote nitakuwa natoka mapema. So tutajaribu nikuwe naingia early enough. Tunakaa at least 4 hours. Niko na shughuli every 9 in the morning the whole of this week. Wiki inaisha hata kuanzia Monday.
Wacha nikwambie, the more ukishikwa sana, that's the reason watu wanasemaga mtu akitoka gereza anakuwa worst au anaokoka. Mambo ni wawili. Mimi nimeshikwa sana mpaka nimekuwa na experience mingi sana kusema ukweli.
Hata mapolisi wa Rongai sasa hivi wanakujua.
Because so people think like defamation cases ni kama umeua mtu. Let me explain for you guys. Defamation cases is a civil cases. It's not a crime. Umeona? So the problem why I blame Kenya police, by the way, kusema ukweli.
Huyu anaenda ndani.
Lady J atamshikisha.
Law inasema mmoja defamation case hata hafai kuja kuarestiwa. Inafaa ikistakiwa, inasamoniwa, naenda kuapia. Umeona? So mimi naona baadaye naambiaga hiyo wao ma DCI, mimi naye kunipata itakuwa ngumu. Hii naye hii kesi kunipata naye itakuwa ngumu. So it's better mnisummon nikuje. Hakuna kitu mzuri kama mtu akawea anakuja kushikwa. Umeona? Ya nani, Mrs. Director, utakuwa mangu watu watatoa cash bill. Niandike. Wacha niandika watu wengine amangu watatoa cash bill. Captain Samir najua atakutoa cash bill. Hata hiyo kesi Captain Samir ameshinda. My client, yeah. So yeah, so wacha nikwambie guys.
Hi King.
Mimi nataka kukwambia tu. Usibuli watu na wewe utaki kubuliwa. Ukiangalia Lily Jacqueline ndiye alianza kunitusi. Umeona? Ukianza Menes, Menes ndiye alianza alianzia kuja kunipromise Lion. Lakini Mungu naye ni nani guys? Wacha nikwambie Mungu halali. Menes alinipromise Lion, alikuwa anataka cloud. Hajatuma. Kwa alijua akikosa kutuma nitamcharasa obvious. Mungu naye ni nani? Nilioshwa na Lion. Guys, mulikuwepo? Nilioshwa na Lion juzi. Nilioshwa na Lion. So inasemekana ni yao ndio walikuwa mbaya. Umeona? So usifanyie mtu mabaya if you think you don't know who is watching you guys. So me nataka kuambia watu, whatever you are doing, do it. You don't know who is watching it. Latifa used to be my lawyer, by the way. Huyu alikuwa lawyer yangu kitambo. Na wacha nikwambie. Latifa used to be my lawyer, and I'm going to tell you guys, keep good relationship with your people. Wachana watu wanapiga kelele hapa left, right, center, oh mali safi. Mimi niko na good relationship na watu wangu. So ni hayo tu kwa sasa. Nani Churchill usikose. Nitakuconnect na lawyer yangu ile ingine.
Thank you, Nadia.
Ya msikose. So case mind your business, mind your own business. Utakuwa among watu wanatolea cash bill. Mind your business.
Mali safi anachukua list yenye watamtumia cash bail jamani.
So kuna namba nitawapea, mtatafuta Churchill wakuje wanitoe in case nimeshikwa, cause nasikia mambo imeweza planiwa.
Thank you, Nadia.
Sasa hivi kuna intelligence wako majuu, wako juu sana, intelligence wako juu. So wafaa nikujie kesho asubuhi, lakini sasa chumani mani nashangaa. So mnisummon tu nijilete police station. Ni nini mbaya mnasumbuka, mnasumbuka? Just summon me, I will appear. Si ndio Churchill?
Yes.
Yeah, they should summon me, I will appear, I will come. Siwezi kosa kukuja.
Si hata last time, hata last time tulikuta huko Rongai police station, unakumbuka?
Yeah.
So there's nothing new.
Sir, to summon me, I will appear.
We
Lady Jacqueline, tell the officer to summon me. I will appear. Yeah, because hii mambo ya kunisunguka kunitafutia polisi, ndio maana nimekuja hapa kukaa place open. Mnikujie saa hii. Na kutoka kesho sitakuwa. Mimi huwezi nikujia Friday ati nilale cell siku mbili. Koma. Koma na hata na kitu na kudanganya, hata ukinipata kwangu sitafungua hiyo mlango. Tutasumbuana. So isata wani summon badala kubisi mambo ya cloud mingi. So mwambieni hivyo, kesho ni Friday. I may be arrested ama nijipeleke peke yangu.
Si ana mihangaiko.
Eh? Ama nijipeleke. Walisaki police station gani? Naweza jipeleka bila kusamoniwa. Kumenya people think get the shit out of here we now. Eh? So anyway guys, nimesikia wameshikana. JB ndiye alipeana namba ya polisi kunikujia. So polisi wananikujia, nasikia wanatoka from Rongai. So it's either nitakuwa kwa sel ya Rongai police station ama Lang'ata police station kutoka kesho. So wacha wakinitafuta, wakinipata, mtajua tu nimeshikwa. Yeah. Polisi sitaki nao waikue.
Steve, the news is Big Daddy is officially dating ex wa Omondi aka Spirit.
Yes, tulisikia jamani. Kuna yenye hatujasikiza hapa tamu.
Daisy, I love you, but stop with your nonsense.
Mnadharau watu, mnadharau huyo Daisy.
Nani sasa tunadharau watu?
Walai mimi nitawapiga.
Si yani blog akitaka. Do I give a fuck? Mwambie anipige
Geoffrey
Hata mimi bloki.
block ya mtundu.
wewe
I don't live on people's mercy. I live on God's mercy, not human.
Bigi elewa Geoffrey ametulia.
Mnajua Daisy mwenye najua.
We, Geoffrey si anahangaika. Wewe wewe. Yaani Geoffrey huu ni si unaweza anahangaikia hivi na kiwango kubwa hivyo.
Motherfucking wewe. Salimia ndio Vera amerudi. Hi Vero. Bobo, thank you so much. By that time thank Bobo before Vero aseme kitu. Bobo, let me put myself in the big screen. Bobo, one minute before uende. Najua kaji. Bobo, thank you so much. Guys, kama ulienda matanga ya Big Meat, kama ulienda memorial, kama ulienda candle lighting, Bobo was the person that was in charge and she made everything possible. Bobo, Mungu akubariki mazee. Huyo chali mali yako,
Eh, Vero shinda akianguka.
huyo chali mali yako, he's smiling. Bobo, you did a great job.
We, hebu nitoke guys. Tuonaneni. See you tomorrow, same time, same place. Wenye wamenigift, wenye wamenitapia. Kesho nani Mwajei amepromise watu unga comment section. Mshow up kwa Irini. May God bless all of you comment section, moderators, anyone who has supported me today. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango, awapee neema, kibali, kila kitu. Bye. Bye Lata Asante. And thank you so much. Asante sana sana, ubarikiwe. Thank you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.